Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John, na leo nina mafundisho mazuri ambayo yataweza kukutoa kwenye giza fulani likuweke kwenye nuru. Fundisho hili litataka kukueleza kwamba je, utawezaje kujua ndoto uliyoota inatoka kwa Mungu? Ndoto uliyoota ni ndoto ya Mungu ambayo inakupa taarifa juu ya kitu fulani cha kimungu ukifanya. Watu wengi hapa duniani hatujui, ndio maana tunajikuta tunaishi maisha bila uhakika. Lakini maandiko matakatifu yanaeleza wazi ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 kuanzia mstari wa 13 mpaka 16. Nataka nisome hili neno alafu nikufundishe namna ya kuweza kutambua ndoto ya kimungu na namna ambavyo itaweza kusaidia kubadili historia ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 13 mpaka 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakwambiaje? Nawe kwani kumnungunikia kwa vile asivyotoa hesabu ya mambo yake yote. Kwa kuwa Mungu, unaona anakwambiaje? Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili. Unaona Mungu ananena mara ya kwanza, hii hapa mara moja, hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hafanyiji hajari. Unaona, katika nini? Katika ndoto, katika maono ya usiku. Maono ya nini? Ya usiku. Ndoto na maono ya usiku, lakini usingizi mzito uwajiapo watu. Unaona, katika usingizi kitandani ndipo huyafunua. Mungu anafunua nini? Masikio yako, ili afanyeje? Ili atie muhuri mafundisho yako. Kumbe watu wengi huwa tunamlalamikia Mungu, oh, Mungu hajibu, Mungu hasemi, mimi nimeomba sana. Lakini unafuatilia hizo ndoto. Umeomba Mungu aweze kukukumbusha ndoto, maono uweze kuyajua. Kwa hiyo kila mwanadamu yeyote hapa duniani anaongea na Mungu, ila wengi unakuta ndoto hatuzikumbuki kwa sababu hatutengenezi ukaribu na Mungu zaidi. Ndoto hatuzikumbuki, zinapokuja zinaopolewa na mwovu Ibilisi kabla ya kuingia kwenye ubongo ili tuweze kutunza kama kumbukumbu. Kumbuka, shetani hawezi akaingilia roho yako, ila yeye amekaa katikati kati ya roho na nafsi, pale katikati, kwa sababu ndani ya nafsi huwa kuna akili, kuna maamuzi na hisia. Roho imejitenga peke yake na mwili imejitenga peke yake. Kwa hiyo taarifa inatoka rohoni inakuja kwenye nafsi, nafsi inaleta mwilini. Sasa hapa kwenye nafsi hapa shetani ndipo amekaa. Ndio maana shetani anaweza kuvuruga akili, shetani anaweza avuruge maamuzi yako, shetani anaweza avuruge hisia zako, lakini hawezi akavuruga roho yako. Mungu ndo mwenye uwezo wa kuangamiza roho. Ndio maana maandiko anasemaje kwamba muogopeni Mungu pekee ambaye anaweza kuangamiza vyote, roho na nafsi. Lakini shetani anaweza haribu mwili tu. Hii ina maana gani? Inachotakiwa kujua ni kwamba sasa tuweze kujua namna ya kuweza kufanya maisha yetu yaweze kukumbuka ndoto, vyakula, magonjwa, madawa kuyaacha, lakini kuishi maisha bila stress, lakini pia kuishi maisha ya sala, maisha ya kuomba, maisha ya kusoma maandiko matakatifu. Na maisha matakatifu yataweza kukusaidia ndoto upate, maono upate, lakini pia uzisikilize sauti ya Mungu kabisa ikinena na wewe. Sasa nataka nikujulishe utawezaje kujua sasa hii ni sauti ya Mungu na utaongeaje kwamba ujue kwamba hii ndoto ni ya Mungu. Cha kwanza, inatoka kwa Mungu. Utajuaje? Kwanza, inakuja na ishara isiyo ya kawaida. Inakuja na ishara isiyo ya kawaida. Utajuaje ni ishara isiyo ya kawaida? Ukisoma Yohana 6:13-14 anakuambiaje? Kusema juu ya mambo yajayo. Unashangaa Mungu anaweza kuonesha mambo yajayo, au akuoneshe mambo ambayo yalipita, Au akuoneshe maisha ambayo unapitia yasiyo ya kawaida, Lakini pia ukisoma Yeremia 33:3 anakuambiaje? Mambo yasiyochunguzika tusiyoyajua. Kwa Mungu anaweza akupe taarifa ya mambo ya asili ambayo unaanza kujiuliza, mbona sasa naona makaburi? Mbona sasa naona hivi vitu? Ni nini kinamaanisha? Lakini kumbe Mungu anakupa taarifa juu ya kitu fulani, uwe makini. Inawezekana unashangaa ajali inatokea kwenye ndoto, Ajali inatokea, unaanza kushika kichwa, hivi nini kinaendelea? Lakini kumbe Mungu anakuonyesha njia, anakuonyesha hapa kuna kitu, kuna kuzuizi, kuna jambo linakuja kutokea. Kwa hiyo anakupa taarifa uwe makini. Kwa hiyo inakuja na ishara isiyo ya kawaida. Lakini pale pale kwenye ishara isiyo ya kawaida unashangaa inajenga ishara ambayo ni ya kushangaza. Kwa mfano ukisoma Yohana 6:26 anakuambiaje? Zilimfuata ili kuthibitisha ujumbe huo, zilimfuata. Kwa hiyo ishara zinakufuata ili kuthibitisha. Unaona? Lakini pia ukisoma Habakuki 2:1 anakuambiaje? Tunachohitaji kufanya ni kutazama na kusikiliza. Ikiwa ndoto hiyo inatoka kwa Mungu, anaweza kufanya ujumbe wake uwe wazi. Lakini pia ni ishara isiyo ya kawaida, lakini ujumbe wake unakuwa wazi, unajulikana. Lakini cha pili ni sehemu ya mazungumzo yanayoendelea. Hii iliwekwa wazi kipindi kile Nebukadreza alikuwa amekaa ametafakari, anasemaje? Hivi maisha ya mbeleni yanakuaje? Maisha yajayo yanakuaje? Yanakuaje? Mungu akamletea ndoto kumuonesha hali ya maisha yajayo, jinsi Yesu Kristu jiwe kura pembeni litakavyoweza kuvunja ufalme wa duniani kupitia kuvunja lile sanamu. Kumbe Mungu ukiona anakuonesha ndoto, anakuwa anazungumza. Jichunguze, unazungumza nini? Umeomba nini kwa Mungu? Unatamka mambo gani? Unaishi maisha gani yanayoendelea kwenye maisha yako? Kile kinachoendelea kwenye maisha yako, unachokizungumza, unachokitamka, unachokiwaza, unachokihitaji, hapo hapo Mungu ataleta ndoto kama majibu. Mfano, ulikuwa umefunga, unaomba nguvu za Mungu ziongezeke. Mara ghafla unaota unakunywa maziwa. Ukiota unakunywa maziwa, jua Mungu anakuongezea nguvu. Ukiota unakunywa asali, kwa sababu akamwambiaje? Nawaahidi, Nawaahidi nitawapeleka kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Kwa hiyo ikiwa ni neno la Mungu, ikiwa na nguvu za Mungu, ikiwa na ukuu na upako wa Mungu. Unaona? Kwa hayo yote yanakuwa ni kwa ajili ya kueneza kile kitu au kukamilisha kile kitu ulichokuwa unazungumzia, unawazia au unafikiria. Lakini namna ya tatu ya kuweza kujua kwamba hii ni ndoto ni ya Mungu, inakuwa na hekima ya kimungu. Inakuwa na hekima ya kimungu. Nikiwa na maana gani? Hekima ya kimungu utaijua kwa sababu Mungu hawezi akafanya vitu vya ajabu. Hawezi Mungu akakuotesha eti unafanya kitu cha ajabu, hapana. Mungu hawezi akakuotesha eti unazungumza vitu vya ajabu, makufuru, hapana. Kuna ishara, kuna akili, kuna mambo ambayo yanampendeza Mungu anayotaka akuoneshe ili uepukane nayo, kwa sababu ndoto inakuwa ni ya Mungu, hata kama imebeba kitu fulani cha kushangaza, labda unafanya kitu fulani, kwa Mungu anataka kuonesha hichi kitu na kuonya mtoto wangu usifanye 1 2 3. Inakuwa na hekima, inakuonesha hichi kitu hakifai, hili jambo halifai, ukifanya hivi haitopendeza. Ndio maana ukisoma Matendo ya Mitume 2:17 anakuambiaje? Kama wale ambao wamepokea Roho Mtakatifu, tunaweza kutarajia kusikia kutoka kwa Mungu katika ndoto na maono. Nataka uweze kuzingatia haya mambo. Ukiona ndoto ina hizi sifa tatu, jua hiyo ndoto ni ya Mungu na inahitaji uanze kubadili historia ya maisha yako na kuweza kutambua na kuchukua hatua. Kumbuka kuna ndoto ambazo zinatokana na hisia za mwanadamu. Hicho kitu lazima ukijue. Kwa nini tumezungumza hizi ndoto ni za Mungu, na inawezekana swali lako ni kujiuliza, kwa hiyo ndoto nyingine ni zinatoka nini? Ni zinatoka wapi? Nyingine ni zinatokana na hisia za mwanadamu. Mfano, ulikuwa unakula maharage, labda ghafla ukalala ukaona unakula maharage. Inawezekana ni hisia, reflection ya kile kilichokuwa kinatokea. Labda ulikuwa unazungumza na watu fulani, ukalala ukaona watu wale wale unazungumza nao kwenye ndoto. Kwa hiyo inawezekana sio ndoto, ile ni reflection ya subconscious mind, mawazo yako tu yalikuwa yanatafsiri ile taarifa.
Lakini ndoto nyingine au kitu kingine kinaweza kiwe ni cha shetani, lakini zile huwa tunasema sio ndoto, ila ni majinamizi na mavamizi ambayo unakuta ni jinamizi linakuvamia, linakutishia, ambayo linakuja muda mwingine tu umelala, sio kusema hata ulikuwa unaota, lakini au muda mwingine ulikuwa unaota, lakini linakuja kama jinamizi linakuvamia. Hayo huwa tunasema ni ndoto za shetani au ni mavamizi ya kishetani ambayo yanataka ya kuondoe kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo maisha yako ukiweza kuchunguza haya, ukaona ndoto hiyo, ukaona ina sifa hizi, jua ni ndoto ya Mungu. Anza kuchukua hatua mapema ili maisha yako yaanze kubadilika, kwa sababu kazi ya ndoto ni kukufundisha, kukuelekeza, kukupa taarifa, kukuonya, lakini pia kukufungua ili upate kujua na kufahamu, kwa sababu maandiko ya matakatifu yanajua kwamba hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Kwa hiyo ndoto zinakuja, maono yanakuja ili ujue na ufahamu, ili usitembee gizani tena. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.